يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, waambie fanyeni matendo yenu kwa ajili ya Allah, mkiyatenda matendo hayo Allah subhanahu wa ta'ala atayaona. Unapokuwa ni mtu mwema mwenye kutenda mema, hata wanadamu wenzako, Waislamu wenzako watakutaja kwa wema. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Allah anasema hakuna yoyote ambaye mwenye neema na akaitoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kutarajia na kutaja na kutaka fadhila za Allah, Mwenyezi Mungu atamlipa, na katika malipo atakayolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala ataridhia, kwa sababu amelipwa matendo kwa kadri ya kheri aliyoitenda. Ahbabi fillah, matendo tunayoyatenda sisi hakuna tunayemtendea, tunazitendea nafsi zetu kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo mwenye kuyalipa matendo yetu. Unaposwali unaswali lillah, unapofunga unafunga lillah, unapotoa sadaka unatoa lillah. Tujaribu kuyafanya matendo yetu yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusije tukawa ni wale ambao watakwenda umma vidole mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo matendo yana faida hapa ulimwenguni, na vile vile matendo yana faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni matarajio makubwa ambayo tunayohitaji kwamba mtu akiyatenda matendo yake hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamlipa mtu huyo katika matendo hayo aliyoyatenda.
صل وسلم.